Malindi wamehesabu hasara baada ya maafisa wa kaunti kubomoa vibanda vyao vya kuuza vyakula. Kwingineko, shirika la kigeni lisilo la kiserikali na washikadau katika sekta ya serikali katika wadi ya Tharaka katika eneo bunge la Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui, wamezindua kampeni ya kupinga swala la ukeketaji. Kwa haya na mengi zaidi ni katika mseto wa kaunti. Wafanyabiashara rejareja katika eneo la barabara kuu ya kuelekea hospitali ya Malindi sasa wanahesabu hasara baada ya maafisa wa kaunti na maafisa wa polisi kubomoa vibanda vyao vya kuuza vyakula. Maafisa hao ambao walijihami vilivyo walianza ubomozi huo bila huruma yoyote kwa madai kwamba wanaendeleza shughuli hizo katika kipande cha ardhi kilichotengewa ujenzi wa barabara.
Nimekaa hapa kutoka hii methadone haijaletwa, lakini methadone ilipoletwa kumekuwa kuna shida ambazo kwamba mateja wanatusumbua, wanauza bangi hapa barabarani, wanafuta mongo hapa barabarani. Tukiitwa kule kwa mkutano wa municipal tunaambiwa vibanda vitavunjwa kwa sababu ya mateja. Kila siku ni story ya mateja, hata wazungu wanaporwa hapa na mateja. Sasa hii methadone hatukuileta sisi, methadone walileta hiyo serikali. Kwa nini wasiondoe hii methadone wakapeleka pahali kwingine au mateja wakaondoka? Hivyo wametuvunjia vibanda, wameviondoa. Mateja ndio wataondoka, matabaki hapa kufuatilia dawa yao.
Hawa kina mama waangaliwe maslahi yao, tena serikali yako ambao tulioichagua ikae chini iangalie maslahi ya kina mama ambao waende wapi sasa.
Kwingineko, shirika la kigeni lisilo la kiserikali la ushikadau katika sekta ya serikali katika wadi ya Tharaka katika eneo bunge la Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui, wamezindua kampeni ya kuona kuwa suala la ukeketaji limetupwa katika kaburi la sahau.
Mtoto wake alipita.
Wasichana wengi ambao wamekimbilia vituo vya kuwaokoa wanasema kuwa ukeketaji unadhuru haki zao na hivyo basi kuna haja ya suala hilo kuangaziwa ipasavyo na mikakati maalum kuwekwa kati ili kukabiliana nalo.
Katika eneo hili, kwa sababu wengi sasa wamehamasishwa na wanaelewa na wanajua hatari na pia wanauoga, hawataki waweze kupata tu kupelekwa, kwa sababu wanaelewa ni mambo gani yanaendelea. Utapata kama ni wawili mmoja.
Kwa sababu mara mingi hii vitu ilikuwa inafanyika katika community na hakuna pale wanaripoti. Serikali imefanya vizuri, tumefungua police station kama 4 na sote, ingawa sina gari lakini siko na polisi. Mwananchi anaweza report pale na kesi yake ichukuliwe kwa haraka sana, hata kama wataenda kwa mguu ama kwa njia yoyote.
Na katika masuala ya kilimo, serikali imetenga kati shilingi bilioni 1 kwa mifugo itakayosaidia mifugo kuzaana kwa wingi kupitia teknolojia inayofahamika kama sexed semen production. Kupitia teknolojia hiyo mpya, wakulima watanufaika na uzalishaji kupitia njia ya kisasa almaarufu kama artificial insemination. Akizungumza mwenyekiti wa bodi hiyo ya masuala ya kilimo, Geoffrey Kamau, amesema kuwa teknolojia hiyo itaimarisha ongezeko la mifugo hapa nchini. Faith Anyula, KUTV.